Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Naitwa Kamishina Msaidizi wa Polisi Eva Michael Stesheni, ambaye ni afisa polisi jamii mkoa wa Dodoma. Tumekuja hapa kwa maelekezo ya kamanda wa polisi Sakapu George Katabazi. Ametuelekeza tuje katika kata ya Kizota, eneo kabisa la Mbuyuni. Lakini tumeambatana na wakaguzi mbalimbali 22, lakini tuko na maafisa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji, tuna afisa ustawi, lakini tuna afisa biashara pia. Tuko na vijana wa hapa ulinzi shirikishi na viongozi wao na wananchi kwa pamoja. Tumeanzia hapa katika eneo la tukio ambalo lilitokea la huyu mtoto ambaye alifanyiwa ukatili mpaka kufariki. Kwa viongozi jana tarehe 3 mwezi wa 9 2022 24 waliweza kutoa maelekezo kwamba sisi kama usalama na wadau wote wanaoshughulikia masuala ya kupinga ukatili tujumuike kwa pamoja, tutengeze timu kwa ajili ya kuhakikisha eneo linaondokana na uhalifu na makosa mengine yote ya ukatili wa kijinsia. Sisi ni watiifu, ni waadilifu. Tumetii, tumekuja na tumeanza kazi yetu. Tumefanya mahojiano kuangalia vyanzo, kupata vyanzo. Inawezekana sisi tunafahamu, lakini jamii yenyewe husika inafahamu, na tumefanikisha kupata vyanzo kwamba ni nini kinachochangia eneo hili kuwa ni eneo ambalo lina uhalifu wa mara kwa mara. Chanzo ambacho tumeambiwa moja kwa moja ni kwamba watu wote waliofanya matukio ni wageni. Ina maana swala zima la wageni, watu wajisajili, watu watambuane. Hiyo tumeichukua kama sisi wana usalama, tutasisitiza na tutapeleka uongozi, na wao tumewasisitiza kwamba wawe wasisitize balozi tujisajili, sio mpaka balozi akufate, lakini wewe binafsi ile spirit ya ulinzi ituingie kuanzia ngazi ya familia. Lakini tunashukuru kwamba tunaendelea, tutakuwa kwa wiki nzima katika eneo. Polisi na vitengo vingi. Hii ni polisi jamii, lakini dawati watafanya kazi yao, operation watafanya kazi yao. Tunafikia watu wa malika yote. Tunapita kwenye maeneo ya biashara, kwa sababu kuna vyanzo tumevipata kwamba kuna ulevi, watu wanakunywa pombe kabla ya muda, watu wanafanya biashara ya pombe kabla ya muda, vijana wanalewa, lakini hawa wafanya biashara wanazidisha muda wa kufanya biashara yao, inafika saa 7 saa 8 usiku wanafanya. Kwa kote kule tunapita na tutakuwa na approach mbili. Tunasikia, tunatoa elimu, panapowezekana tunakamata. Tarajio ni kwamba tutafika kwenye lengo la kwamba lengo ni kwamba tuweze kutanzua na kuondoa kabisa uhalifu. Kwa tukipata vyanzo halisi vya jamii husika, ina maana tutafanya operesheni zetu, tutatoa elimu yetu kwenye maeneo ambayo ni sahihi na watu walengwa sahihi.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.